Moja kati ya stori kubwa sana katika mitandao siku ya leo ni kurejea kwa Jackie Cliff. Huyu aliwahi kuwa video vixen kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia aliwahi kuwa mpenzi wa Juma Jux. Jackie ambaye ametumikia kifungo chake gerezani zaidi ya miaka 7, ikiwa inaelekea miaka 8, na sasa amekuwa uraiani, hatimaye amerejea. Si kwamba amerejea rasmi nchini Tanzania ambapo ndio asili yake inapotokea, lakini tumefahamu kwamba ametoka gerezani na hatimaye ameamua pia kurejea Instagram na ametuonyesha akaunti yake mpya. Ni habari ambayo imekuwa habari kubwa na imekuwa habari ya faraja tena kumuona Jackie akirejea uraiani kutokana na maswahibu makubwa ambayo yalimkuta. Na kesi ya Jackie, kwa wale ambao walikuwa hawafahamu, kwa sababu swali kubwa limekuwa kwa nini alitumikia kifungo zaidi ya miaka 7. Jackie alikamatwa, ambapo kesi yake kubwa alikuwa amekutwa na madawa ya kulevya aina ya heroin katika mwili wake, ambapo alikutwa na kilogramu 1.1 katika mwili wake, ambapo thamani yake inatajwa kuwa ilikuwa ni dola 100 za Kimarekani, takriban na shilingi milioni 230 za Kitanzania. Kwa hiyo ndio madawa ambayo yalikutwa katika mwili wake, na kama ambavyo unajua kule China wako serious kabisa katika hivi vitu, unapokuta unasafirisha vitu kama hivi. Jackie akawa amekamatwa na akafungwa kifungo cha miaka hiyo ambayo alikaa gerezani. Sasa hatimaye Jackie amerejea, na kupitia Instagram page yake alitujuza, ambapo aliposti picha yake moja katika hiyo Instagram page yake mpya. Kwanza alianza kuposti katika ile Instagram page yake ya zamani, akasema kwamba nimerejea, mnaweza mkanifollow katika akaunti yangu mpya kwa sababu hii ya zamani inakwenda kufungwa hivi karibuni. Kwa hiyo akawa ameposti picha pia katika ile Instagram yake ambayo ni mpya sasa hivi, akasema welcome to my new account, missed you all so much, it is me Miss Cliff, thank you all, kwamba karibu katika akaunti yangu mpya, nimewamisi wote sana sana sana, ni mimi Miss Cliff, thank you all, kwamba asanteni wote. Tunafahamu jina lake kamili anaitwa Jacqueline Clifford. Sasa amezoea kujiita Miss Cliff, kwa hiyo ndo jina ambalo tuko tukimfahamu kwa jina hilo au Jackie Cliff, na ni video vixen maarufu kwa kipindi kile ambapo alikuwa akishiriki katika video za wasanii mbalimbali. Moja kati ya video ambazo alishiriki ni video ya Diamond Platnumz ya Nataka Kulewa. Pia alishiriki katika video ya marehemu Albert Mangwair ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Shigote Gwan, ambayo ilitoka kitambo hicho Jackie akiwa bado uraiani, na kuambia alikuwa ni Jackie Jackie kweli. Ni moja kati ya wadada warembo kweli kweli, na tunamuitaga kwamba the fashion killer kwa sababu ni moja kati ya watu ambao yani anapangilia vitu vyake kwenye kuvaa. Ni modo fulani hivi ambaye alikuwa kipindi hicho ndo wakati wake. Sijui kama amerejea hivi atarejea tena katika umodo, kwa sababu watu wameanza kutania mamodo wa bongo, wanawaambia aya fashion killer amefika, kwa sababu hata niliona post ya Mange akasema aya mjiandae kwa sababu Jackie huwa hakoseagi. Alikuwa kidate na Juma Jux mpaka Jackie anakamatwa. Alikuwa ni mpenzi wa Juma Jux kipindi hicho, ambapo akafungwa huko, ndo baadaye tukaja tukamuona Jux akawa anatoa nyimbo na alimuimbia ule wimbo wa Nitasubiri. Lakini baada ya pale, si unajua mapenzi bwana, yakaja yakaangukia kwa Vanessa. Jux ya uvumilivu wa kuendelea kumsubiri Jackie ukaisha, hatimaye akawa na date na Vanessa Mdee, na hatimaye Vanessa akajiondokea zake, ameenda kwa Rotimi. Sasa watu wanasema kwamba vipi Jux unarejesha majeshi kwa Jackie baada ya Jackie atakapotua Tanzania au itakuwaje? Sasa watu wakawa wanamtania hivyo Jux. Kuna watu wengine wanasema oh, ukute Jux aliringa na Vanessa kipindi kile, hata namba ya Jackie akafuta. Kuna mtu mmoja akatania akasema hapana, sio namba ya Jackie akafuta, namba ya Jackie haiwezi kuwa hewani kwa sababu tayari itakuwa imefungiwa, hakusajili kwa alama ya vidole. Basi ni miongoni tu mwa comment za kufurahishana. Si unajua wote tunatumia sasa hivi simu, lazima umesajili kwa alama ya vidole. Kwa hiyo Jackie, kipindi sheria ya kusajili kwa alama ya vidole inakuja, Jackie hakuwepo uraiani. Kwa hiyo ndio maana watu wakawa wanatania kwamba line ya Jackie itakuwa imefungwa kwa sababu hakusajili kwa alama ya vidole. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao, lakini kubwa zaidi na habari njema ni kurejea Jackie Cliff. Kama ambavyo umeona ameposti kabisa. Kwa wale ambao walikuwa hawamfahamu, unaweza kuangalia hizo video mbili ambazo nimekutajia, ya marehemu Albert Mangwair Shigota Gwan, lakini pia kuna ya Diamond Platnumz Nataka Kulewa, utamwona mle ndani kama video vixen. Lakini pia katika page yake hiyo mpya ameposti posti moja tu, na chanzo cha yeye kuweza kukaa gerezani zaidi ya miaka 7, alikutwa na madawa ya kulevya aina ya heroin, na ilikuwa mwilini mwake, sio tu kwenye mfuko, alikuwa mwilini mwake kabisa, yani yamekutwa ndani ya mwili wake.
Jackie, hicho ndicho ambacho kilimpeleka gerezani ambapo alifungwa huko katika gereza la Macau nchini China. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo tuko nazo siku ya leo. Tuko nazo nyingi, endelea kukaa hapa. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Tutakujuza endapo Jackie atatua nchini Tanzania, basi mengi tuweza kuyafahamu kuhusiana na maisha yake ambayo ameishi kule gerezani na mpaka kurejea Tanzania. Vitu vingi sana tutavijua kutoka kwake. Kubwa zaidi, hebu subscribe YouTube channel yetu.